Aliyekuwa star muziki kutokea record label ya Konde Gang Worldwide, hapa namzungumzia mtu mzima Cheed, amefunguka na kufanya moja kati ya interview. Tunafahamu baada ya yeye kuondoka katika label ya Konde Gang hakupata wasaa kufanya interview. Oh, baadhi ya waandishi tulikuwa tukimtafuta kwa ajili ya kufanya interview, ilikuwa ni ngumu kwake yeye Cheed kufanya interview. So now ameamua kuzungumza, na jana alifanya moja kati ya interview kubwa kupitia East Africa TV, East Africa Radio pale, big shout out kwao. So alizungumza vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho alichokizungumza Cheed na kimemake headlines katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kwamba alizungumza na kusema kwamba hakuna msanii au mfanyikazi wa Konde Gang ambaye anamiliki gari. So hii ikawa imeleta ukakasi kweli kweli, kwa sababu tulimuona Anjella alikabidhiwa gari lakini baadaye alikuja akaliacha. Tumemwona wao wakina Cheed na Killy pia walikuwa na magari lakini pia baadaye wakaja wakaliacha and something like that. So amefunguka kwamba ukimwona msanii wa Konde Gang pale hamiliki gari, gari zote za Konde Gang zinamilikiwa na kampuni. So maybe hata baadhi ya mandinga pengine ambayo tunaona labda ya Harmonize nini, tunaweza tukahisi labda ni ya kwake, lakini kumbe ni magari ya kampuni. So hii hapa ni moja kati ya interview na kuacha usikilize ya Cheed of course akiwa anazungumza kuhusiana na swala hilo.
Ya kutembelea.
Hakuna msanii wa Konde Gang mwenye mmiliki wa gari. Hicho kitu unatakiwa ukijue.
Ngoja kwanza.
Picha linaanza.
Hebu digest nilichokwambia alafu utarudi. Sawa eh.
Fanya kazi. Ukikuta gari pale ni ya kampuni,
Ya ofisi.
Ni kampuni.
hivyo tu. Wewe utaenda studio, utaenda kwenye interview, wherever, lakini hiyo ni mali ya kampuni. Yeah.
Kumbe ni magari mlikuwa mmepewa tu kama ya kutembelea.
Hakuna msanii wa Konde Gang mwenye mmiliki wa gari. Hicho kitu unatakiwa ukijue.
Ngoja kwanza.
Picha linaanza.
Hebu digest nilichokwambia alafu utarudi. Sawa eh. Najua.
So huyo ni Killy akizungumza kuhusiana na hicho alichokizungumza kwamba hakuna msanii yoyote ya Konde Gang ambaye anamiliki gari, magari yote yako chini ya kampuni. Nahitaji kufahamu comment yako kuhusiana na hilo. Is it right kwa label kununua gari and then kusema imemkabidhi msanii, lakini pale anapotakiwa kuondoka anatakiwa aliache ile gari kwenye kampuni? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Do you think that's right? Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni P Plus Trending.